Mtazamaji wa Global TV, hiki ni kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Leo tumetembelea Kimara Bonyokwa ambapo tumepata taarifa ya msiba mzito wa wanafamilia wawili, wanandoa hawa waliokutwa kwenye nyumba yao wakiwa wamefariki siku ya jana na miili yao kukutwa na majeraha. Mmoja alifahamika kwa jina la Anthony Boli au Ali aliyekuwa na umri wa miaka 46 na mwingine alifahamika kwa jina la Ana au Amina Amri aliyekuwa na umri wa miaka 39. Nini chanzo cha kifo hiki? Bado ni kitendawili kizito. Wameacha watoto na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kufahamu chanzo cha tukio hili zito la kusikitisha ambalo limebubujisha machozi watu wengi. Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma kamera ni Zakaria Master Gamondi. Kwanza pole kwa msiba, lakini pia ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani jirani?
Mi kwa majina yangu naitwa Rema Luka Laiza.
Rehema, hebu tuambie ukaribu wako ulivyokuwa, jinsi mlivyokuwa mkiishi hapa Bonyokwa na marehemu Ana au Amina na mume wake.
Kwa kweli hao ni majirani zangu ambao tulikuwa tunaishi nao vizuri tu. Hatujawahi kutofautiana kwa kitu chochote. Ni mtu ambaye amekuwa ni kama ndugu kwangu.
Na siku ya tukio nini kilitokea na ulipata vipi taarifa, na ulipofika eneo la tukio ulikuta hali ikoje?
Mi siku ya tukio nilipata taarifa asubuhi. Msichana wake wa kazi alinifuata asubuhi hapa nyumbani kwangu. Akaniita, akaniambia twende nyumbani sipaelewi. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akaniambia tatizo lililokuwepo, wakati nafanya usafi kwa nyuma kule niliona dirisha limekatwa alafu pazia ina damu. Akamuita mwanae wa kiume ambaye anaitwa Anodi, akamwambia hebu ingia chumbani kwa kaka ukapangalie kwa sababu sipaelewi. Yule mtoto wa kiume akaingia chumbani, akaenda akafungua mlango akaingia chumbani kwa babake. Alivyoingia na dada naye akaingia kule. Walivyoingia ndo akamkuta yule baba amelala chini. Alivyomuona ndo akanifuata mimi kuja kuniita. Nikamuuliza tatizo ni nini, akaniambia kwamba sipaelewi, hebu twende tukamuone kaka kwa sababu ananiangalia tu lakini hasemi. Kwa hiyo na mimi nikatoka nikaenda kule, wakanifungulia mlango tukaingia, nikamkuta marehemu kalala, mwanaume kalala karibu na mlango, mwanamke kalala karibu na kitandani.
Na baada ya kukuta hali kama hiyo ambayo inawezekana vyovyote ilikupiga bumbuazi kidogo, nini ulifanya kama jirani?
Mimi kama jirani baada ya kuliona hilo tatizo, nikawaambia hili halitufai sisi, ngoja kwanza tuwaite majirani. Ikabidi niwaite majirani wenzangu, tukaenda pale tukawaangalia. Basi wakati tunataka kutoka mle ndani akatokea askari jamii mmoja. Ndo akasema yuwako wapi, tukaonyesha. Wakasema basi fungeni mlango. Kwa hiyo pale tukafunga mlango tukawa tumetoka nje.
Baada ya hapo nini kiliendelea baada ya kufunga mlango na kutoka nje?
Kilichoendelea ni askari jamii yule kapiga simu polisi na sisi tukawapigia ndugu zao, kwa sababu wakati tuko pale chumbani kwa marehemu, simu ya marehemu iliita. Nikamwambia mwanae simu ya baba inaita. Akaniambia acha kwa sababu ni ya wafanyabiashara wenzie. Nikamwambia mbona imeandikwa jina la Mcharo? Akaniambia naliomba. Nikampa ile simu. Akawa akitaka kuongea ile mtoto akawa analia. Kwa hiyo mimi nikamwambia lete simu niongee. Kwa hiyo nikachukua ile simu nikaongea na ndugu yake ambaye amesema yuko Lindi. Nikamwambia kama uko Lindi tunakuomba utafute ndugu yake yoyote ambaye yuko karibu ili aje hapa nyumbani kwa sababu kuna tatizo limejitokeza.
Na alijibu nini huyo ndugu yake wa Lindi?
Akaniambia sawa. Ndio tukakata simu, nikamkabidhi mtoto simu ya babake, tukatoka nje.
Sawa. Baada ya kupigiwa simu polisi, walichukua muda gani mpaka kufika eneo la tukio, na walipokuja uliona nini kimeendelea?
Kwa kweli muda aliokuja polisi nahisi wamechukua kama masaa mawili au matatu, kwa sababu ilikuwa ni saa 1 asubuhi, polisi walifika hapa kama saa 4 hivi. Kilichoendelea huko ndani sijui kwa sababu tulitolewa nje.
Na jirani yako mara ya mwisho kuonana naye akiwa yuko hai ilikuwa ni lini?
Jirani yangu siku ya mwisho kuonana naye ni Alhamisi asubuhi.
Akiwa anaenda kazini.
Alikuwa kwenye hali gani? Labda kama mliongea?
Mwanaume wakati anaondoka alinipungia tu mkono kwa sababu anatokaga na gari lake. Mwanamke anatokaga na pikipiki. Kwa hiyo alivyotoka pale akanikuta kwenye biashara zangu pale, akanisalimia magudi za asubuhi, nikamwambia salama, za kwako salama. Akapanda pikipiki akaondoka kazini.
Pole sana.
Asante, pole na wewe.
Na vipi kuhusiana hapa mtaani kwenu, labda kwenye swala zima la ulinzi pakoje?
Kuna ulinzi shirikishi unakuwepo. Tuna mjumbe wetu anajua, anasemaga kuna ulinzi shirikishi usiku. Lakini masuala ya usiku siwezi nikajua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.